Nini sasa? Maswali gani?
Unaponihoji hoji swali ambalo nitaweza kujibu kistaarabu.
Yeah.
Kabla hujahoji hapa.
Yeah.
Tuulizane.
Yeah.
Utakuja kutukana hapa kutoka kinogi kitu hapa.
Sawa sawa bwana. Mimi nitakuuliza kistaarabu ndugu yangu.
Uliza maswali ya kistaarabu.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, mimi wananiita Abi Mastori. Nimekutana hapa na mtani wa jadi, ama yeye kama yeye ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Sasa mambo vipi?
Kwanza ngoja, unacheka. Mbona unacheka kwanza?
Hapana, jamaa kanichekesha jinsi alivyo.
Fresh vipi?
Poa poa, vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Hebu niambie ndugu yangu, wanasema labda timu yako, sisi watu wanajua kabisa wewe hapa Keko, ukiwa mtu akifika anajua kabisa wewe ni Simba damu. Timu yako inasemekana imepigwa kichapo cha bao 5. Wewe unasemaje?
Asina cha kusema. Nawapa hongera, baridi sisi sio milima, tutakutana tu.
Tutakutana.
Si tunazalishana siku hizi watu wazima tunazalishana wenyewe kwa wenyewe.
Mnazalishana vipi sasa?
Tutakutana.
Yaani vipi yani?
Sasa unanifunga goli 5, unashindwa kunifunga hata 2. Tumalizane kimya kimya, wakubwa watupu, wanipiga 5. Tutakutana.
Sasa mimi watu wengine.
Kwani wewe umemzungumzia nani hapa?
Mimi nimesema wewe.
Haya, wewe umesimama kama Yanga au umesimama kama mwandishi?
Simba Mimi nimesimama kama vile mtangazaji, sio Yanga.
Sawa, ndio nimwambia wewe wape salamu sasa. Tutakutana.
Tutakutana. Sawa sawa. Wewe kama wewe unaona kuna mapungufu gani pale Simba ili kingine kiondoke kingine kizidishwe?
Mapungufu pale mimi sioni. Labda kocha wa viungo tu, ila ule Robertinho mimi naona kocha bora kwangu mimi. Lakini yule kocha wa viungo sielewi timu haipress vizuri. Inacheza kwa muda mfupi, inawahi kuchoka. Kwa hiyo pale tuletewe kocha wa viungo afanye kazi ya maana. Tofauti na hapo sioni mapungufu, ila tulibahatishwa tu. Sio kufungwa 5 na Yanga, ukajua mbuzi wengine wanakuja kunifunga 5. Utakuja kulia mtu uwanjani pale.
Sasa kama vile mbona kama vile unanionyesha mimi hivi?
Kwa wewe Yanga?
Mimi sio Yanga. Lakini jinsi ilivyo, yani kama ile ilani yako na hasira zako unataka kunitolea mimi.
Mimi natuma salamu, wewe si mwandishi, mimi natuma salamu.
Ndio.
Kwa hiyo wajiandae wengine, sio chukulia kama kibondo kuja kubeba tu pale. Atakuja kulia mtu pale uwanjani. Oh.
Sawa bwana. Mimi nilikuwa hapo na mshabiki wa Simba kia hadi nani, lakini yeye kama yeye ana vituko sana huyu mchizi yani. Saluti sana kwa nyinyi ambao mlioko hapo mnatazama.